Napiga siku Oya oya, mambo vipi, mambo vipi?
Ay, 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 ay.
Basi kama hujasubscribe kwa channel yangu, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5.
Kai. Cheki. Nilikuwa nimekupigia.
Subscribe, subscribe, subscribe. Leo niko na msee mmoja ambaye unamjua kama Lema au president wa Jufea.
Fanya aje? Acha nicharge simu. Nakucall.
Jufea president.
Pale TikTok anajiita president wa Jufea. Huyu jamaa kazi yake ni kuunganisha mademu nini, makucha na kila kitu. Na leo nilisema basi interview zishikane kushikana. Nilikuwa niko na jamaa hapo nyuma kama mnayemuona, interview mlishamuona, wameamua jitokelezee mara ya pili. Basi tena leo nikasema nani mwingine anafuatia, mzee wa toka magetoni.
Toka mageto
Kijana alitoka magetoni, anamuinua Chimakeke kama mwingine.
mbaya
Chima kutoka pale BBC London. We represent you always in this show. Siku zote una inspire vijana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tuko nye.
Endelea kuinspire vijana.
kabisa.
Na wale ambao wanakataa kutoka wachague mdole. Wanataka chague mdole, chagua mdole.
Sa mdole tena.
Nisiongee sana. Lema, karibu kwa show mazee.
Nashukuru baba, nashukuru sana.
Ehe. Tuambie kwa jina unaitwa nani, umetokea wapi, sababu wengi wanakujua kwa majina ya uni ya president wa Jufea. Hapana. Tunataka tukujue umetoka wapi, Narok sehemu gani, sijui. Mambo mengi najua tumeshajua, lakini nataka utuambie kiundani mwenyewe kama mwenyewe.
Mambo ni mengi. Kwa majina naitwa Lema, Lema Kinuthia, Lemayan, Lemayan Kinuthia.
Ehe. Lema, ya Lemayan Kinuthia. Ndio.
Nyumbani ni Rift Valley.
Ehe.
Wale wa Rift Valley huko huko kwa mahindi, ngano, nini nini, huko ndo mtaa Narok.
Ehe. Ndio nyumbani. Ehe.
Yeah.
Na sasa wewe ulifika fikaje Bahrain?
Bahrain nilifika through direct, mi nilifika direct job. Na niko fiti.
Job yako ya kwanza ilikuwa job gani?
Job ya kwanza huku ilikuwa, by the way, nimestick na hiyo job until now. Ni beautician.
Beautician.
Hiyo ndo yani napenda hiyo shughuli mbaya sana.
Inakuweka mtaani. Hebu toa kwanza hata hiyo kofia kidogo watu waone kwamba ni watu wajue kwamba kijana kazi yake ni ya kupiga watu makati.
Watu wanione vizuri. Hawaamini. Au kijana ni hatari na kupiga shughuli
Ni kati, ni watu wa mambo ya kati. Na sasa nataka watu waelewe. Wewe jamaa, mbona unapenda sana by hii time rafiki yangu?
Sawa.
na kusikiza baba.
Kaa chini. Na nataka watu waelewe kwamba wewe kutoka mtaani beauty, ulijua juaje kwamba beauty ndio career?
Beauty, beauty, beauty. I like beauty. I like anything to deal with art. Art is life. Hata ukiangalia niko na tattoo hapo hivi, nikiweza ona art.
Ni mambo ya art.
Mi napenda art, anything to deal with art, I like it.
Nani alikuinspire?
So it started with my cousin. Alinitia moyo manze.
Kevo au Ras?
Kuna anaitwa Ras. Mom big up Ras hapo BA, alikuwa BS. Sasa akaenda Dynamic Mall.
Dynamic one.
Huyo jamaa alini encourage mbaya. Manze nilipenda hiyo shughuli.
Ukasema hii bwana ni kama
Mi napenda art, unajua pale ni kucheza, ni usanii. Inaitwa usanii, si mziki.
ni usanii.
Usanii yani ni usanii, sanaa.
Usanii, ni usanii.
Sijui niseme ni usanii ama ni sanaa.
Sanaa, ni sanaa.
Kiswahili ya kanganya baba.
Ni sanaa zaidi.
Sanaa kweli.
Sasa wewe ulifikia fikaje mpaka sasa hivi unatengeneza wanawake kucha? Sababu hiyo unajua ni techniques ambazo zinahitaji muda mrefu.
Ya inahitaji muda mrefu kwa sababu hii kazi nimeifanya kwa muda wa miaka 8 sasa hivi, miaka 8 kutoka 2016 until now.
Miaka 8. Ndio. Mama yako alipokeaje?
And I appreciate as long as inaleta chakula juu ya meza na we mwenyewe umejibeba kama mtu mzima na yani inasaidia inasaidia mahitaji yako, utasema nini?
Anasema ndio. Ina involve.
Bora si uwizi, si nini, hauendi kuingia mifuko ya watu.
Kijana ako mtaani anapigania sasa hivi haki yake na kuna opportunity kama hizi.
Mimi naweza ambia kijana, according to me, mi nilitoka magetoni after high school.
Uliamua ujitoe tu.
Venye nilimaliza shule ya upili ndo niliona nyewe kuna venye haiwezi. Mzee ako na mambo yake, mama ako na mambo yake, niko na siblings pale wananifuata.
Wa junior.
So niko na mimi mwenyewe, lazima mimi mwenyewe kama mwanaume nijitoe magetoni. Na si mwanaume pekee, mtu yeyote ule.
Hata mdemu.
Hata mdemu. Mambo ni mengi.
Unajitoa tu cha.
Lazima ujitoe mwenyewe, unakaa chini unapiga hesabu zako, unajitoa magetoni.
Safi. Sasa hivi
Yeah, hivyo ndivyo nilijitoa after high school. By the way, hata sikuanza after high school.
Nilianza hii job nikiwa high school. Hii ni story funny wengi hawajaijua.
Ulianzia ukiwa
Nikiwa high school, shule ya upili.
walikuwa una
Kwa sababu penye tulikuwa tunapandia gari za kwenda shule ya upili, wenye walikuwa wanafanya hizo kazi walikuwa hapo.
ndio? Ehe.
Nacheki.
Mhm.
So nilikuwa nikienda shule, nilikuwa napitia hapo, naangalia Kenya wale wase wanafanya moja mbili, moja mbili.
Mhm.
Na naona hii kazi iko sawa.
Hii kitu ni kazi ni safi.
Si bora niingisha hela mfukoni, au sio? Kazi ni kazi, tunasemaga mchagua jembe si mkulima.
Kabisa. Si mkulima.
Kichagua jembe, beste yangu hakuna do unaingiza. Na hiyo do ndo inatuweka hadi saizi. Tuko na mambo mingi tunafanya na hiyo hela. Na
Aya, nyingine nataka watu wajue.
niulize baba.
Kuna story ya kufunza pia watu jinsi ya kutengeneza kucha. Unafunza pia kwa wale watu walioko Bahrain na mtu anataka.
Sasa as per now niko international.
Ehe.
Sawa, niko international as per now.
Ehe. Ehe.
So nafundisha watu, so kwa madem, wanaume. Hii kazi haichagui. Nikikuja huku, by the way, the funny thing, nilikuwa natengeneza wanaume kucha.
Kucha. Ndio.
Nilikuwa natengeneza wanaume pedicure, manicure.
Ndio.
Kwa sababu unajua huku haufai ushike mwanamke, mwanaume haufai ushike mwanamke. Na hii ingine sijui huko, mimi najua tu penye niko.
Ya wanaume.
So mimi naweza fundisha yeyote ule. Borake usieke ile, usiangalie ile pesa inatoka wapi.
Ah.
Kitu ya maana angalia ile pesa inafanya nini.
Na impact.
Na yani have the positive impact, positive mentality. Na utaenda mbali kwa sababu mimi kwangu kweli kulingana mimi hiyo pesa imenisaidia. Sijakuwa na ile ati hii pesa nimekuwa nikitengeneza wanaume, hapana. Hiyo pesa imenisaidia.
Kabisa.
Nimesonga, nimeona niko mahali nikilinganisha hapa na penye nilikuwa niko mbali.
Na ulipotoka ni mbali.
Mkiangalia hata penye ni
Hata tukiangalia afya tunaiona yenyewe.
kijana alikuwa
Petit.
upepo ikiwa nasonga nayo.
Safi. Sasa unajua hiyo, kwanza wapatie namba ili mtu akitaka kukutafuta umfunze, kama aje kwako wewe uende kwake, mpatie namba ili tusisahau.
Aha.
Kwanza mpatie namba. Na jina lako unalojiita pale shawaambia.
Oh, by the way sijasema kwa TikTok wananiita Juffair, Juffair.
President.
Juffair.
I.
President. Mi ndio president. Mi ndio Ruto wa Juffair. Lakini mi si ka Ruto, lakini mi ndio Ruto president wa Juffair.
Wajukia.
Juffair president huku Bahrain.
Na namba, telephone number.
Namba niko na mbili, niko na tatu actually.
Ndio.
Niko na ya Kenya, niko na mbili za huku, niko na direct ya huku, niko na ya WhatsApp ya huku.
Ndio.
Lakini mimi upo na hizo mbili, ya Kenya na direct ya huku.
Wapatie ambao watakupata.
So ya Kenya ni
Ndio. Ndio.
0791712909.
Safi. Ya huku.
Direct ni 33720471.
Safi.
Utanipata hapo.
Safi. Na kuna story nyingine kwa umenigusia ya kwamba mnataka mnaunda party kama zile za Qatar na inatokea, it's happening,
Niambie baba. Si tulikuwa tunataka kuunda. Inatokea pati moja hatari.
na kiingilio itakuwaje? Huu ndio una organize
Ndo tuna sisi na wanajopo, tunaita wanajopo, wanakamati.
wanakamati.
Ndo tuko kwenye meza. Tunaandaa moja mbili.
Ndio.
Tunataka angalau si ati ile shilingi ukipata.
Unatumaga tu mtaani,
Angalau ni vizuri unasikia wewe mwenyewe uko nyumbani.
unarudisha heshima, unarudisha heshima.
Yani you feel at home. Yeah, unarudisha heshima, unaambia mwili pole bana.
Safi. Na hii itatokea tarehe ngapi au mwezi wa ngapi?
Sasa tunataka bado hivi hatujajua vizuri, lakini tunapanga.
Ndio. Kwa wale watu wa Qatar walisema nani party yao imebuma, hii ya kwetu itabuma au haitabuma?
Bado best yangu nakwambia hii ni moto.
Hii ni moto.
Hii ni moto.
Itabidi tumeiandaa kama watu kabisa.
Hii ni matisha. Inaitwa matisha. Hii ni hatari.
Safi. Hii ni hatari. Na sasa kuna msee hapo mtaani, ni kijana hapo pale mtaani anafikiriaga, huyu jamaa aliendaga Mayolo na tutakagi tena. Unaweza mwambia nini?
Rudia swali tena.
Mtu ambaye ako pale mtaani na anasema kwamba wewe hutakagi tena siku hizi, unaweza mwambia nini?
Si ati siwatakagi siku hizi. Mambo ni mengi.
Mambo ni vulai.
Mambo ni mengi best yangu.
Mambo ni mengi sana baba. Ukikaa chini upige hesabu zako, mambo ni mengi. Si kwa ubaya tujawasahau, tunawapenda. Lakini unajua lazima, hata Biblia inasema jipende kwanza.
Jipende kwanza, jichague.
Jipende kwanza. Yeah.
Safi.
So lazima tujipende. Alafu as a motivation, mimi naweza ambia vijana, if you believe in it, go for it.
If you believe in it, go for it.
If you believe in it, go for it.
Safi. Kama unaamini kwa jambo hilo, nenda kwalo. Hiyo ndio Kiswahili. Na sasa kuna kijana ambaye ana passport. Niliuliza Leisa before kabla hujaingia kwa interview, nikamwambia kuna kijana hapo mtaani na hana passport na anataka kuja Mayolo. Anataka aje Middle East, anataka aende Dubai, anataka aende Qatar. Unamwambia nini? Step ya kwanza ni nini?
Tafuta passport baba.
Aongee na CSM pia.
Sasa nikuulize, utaambiaje demu yako "I will take you to the world" na una passport, best yangu? Utampelekaje kwa nchi na una passport wewe mwenyewe? Tafuta passport, jipange, kazi zipo, lakini inahitaji patience.
Patience pay.
Patience pays. If you have patience, you'll get what kenye unataka utapata.
Tapata.
Utapata.
Safi. Any inspiration story ambayo unaweza tupatia Kikuyu moja? Unakumbuka niliambia jamaa kaniambia tena tu ile lenga yeye mwega. Nataka moja nipate short kutoka kwako kama unaweza nipatia, au ya Kimasai au ya Kikuyu. Either one.
Acha tuseme Kikuyu, giginyana tu.
Hii kiginyana tu.
Giginyana, yani pambana,
Kiginyana tu.
itajipa siku moja.
Safi. Wasee, kama huja subscribe kwa channel yangu kumbuka subscribe, subscribe. Sababu hata tukipatana kwa street utakuwa unanikumbuka, unasema huyu ni yule jamaa anapitishaga watu ma interview. Huyu ni mtu karibia wa 150 Bahrain akikula interview kwa channel hii yangu ya Zablon Loy Show. Na mimi nashukuru sana Lema, na nashukuru sana kwa kazi safi unayoendeleza pale online na kufunza watu, na watu wamepata namba yako, watakupigia simu, watakwambia tunakuja kwa ajili ya kucha nini na nini, watengeneze. Na pia si kutengeneza tu kucha, na anafunza pia na anakata nywele na pedicure, manicure.
Yote.
Kama unataka kwenda kwa hizi shenanigans, unaweza kumpigia simu na akaja akakufanyia vitu murwa kabisa.
Piga simu.
Kumbuka mimi ndiye plug wenu hapa Bahrain na ndiye ambaye anafanya zile vitu ambazo watu wengine hawazifanyi. Mwenyezi Mungu akubariki and have a great time. Mwambie wasee wa subscribe kwa channel ya Zablon Loy Show.
Subscribe to Zablon Loy Show.
Yes.
Olema toka magetoni.
Toka magetoni au tukutafutie mdoli.
Vijana, vijana, mayouth, toka magetoni. Lazima ujitume. Usipojituma utatumwa ama utumike.
Hiyo imeisha.
Kweli, ama utumike.
Utatumwa au utumike. Mwenyezi Mungu akubariki and have a great time.
Shukran.
See you on the next video.
Shukran baba.